Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na hili somo la shopping sehemu ya tatu, shopping part 3. Na katika hii part 3 tutaona maswali mbalimbali unayoweza kuyatumia unapokuwa tayari umefika sehemu unayotaka kununua bidhaa na umeshaiona bidhaa unayotaka kununua. Kwa hiyo tutaona namna ya kuuliza bei ya bidhaa, tutaona namna ya kuuliza kama bidhaa haiko kwenye ubora uliokusudiwa unaweza ukairudisha, na kama ukirudisha unaweza ukarudishiwa fedha zako. Lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza kuuliza kama bidhaa hiyo ipo katika saizi tofauti na ile uliyoiona, au kama ipo katika rangi tofauti na ile uliyoiona na vitu kama hivyo. Moja kwa moja tuende katika maswali tulionayo hapa. Tukianza na maswali ya msingi kabisa ambayo ni kujua bei ya bidhaa, lakini pia kuuliza kama katika hiyo bidhaa unaweza ukapewa punguzo la bei. Niweke maswali yaonekane vizuri kisha tuendelee. Maswali ya msingi ni haya hapa. Kwa mfano, ukishaiona bidhaa unaweza ukauliza kwa swali rahisi kabisa hapa, baada ya kutumia this na that ukasema how much is it? How much is it? How much is it, ambayo inamaanisha ni bei gani? How much is it? Kwa mfano umeshaiona bidhaa ukasema ba I want this au I want this one. Unaweza ukamuuliza how much is it, ni bei gani? Hiyo ndio namna rahisi kabisa ya kuulizia bei ya kitu ambacho unakuwa tayari umekwisha kukiona. Lakini pia unaweza ukatumia maneno this na that. Ukasema kwa mfano, unaweza kwa mfano hata hujamwambia nataka bidhaa ile pale, ukaenda moja kwa moja kwenye kuuliza bei, ukasema kwa mfano how much is this? How much is this? Hii ni bei gani? Au hiki ni bei gani? Hili ni bei gani? Itategemea na aina ya bidhaa unayoulizia. Lakini unaweza ukaondoa this ukasema that, ukasema how much is that? How much is that? Ile ni bei gani? Kile ni bei gani? Au lile ni bei gani? Japo sisi kwa Kiswahili mara nyingi mtu asemi ni bei gani, anasema ni shilingi ngapi. Ile ni shilingi ngapi? Kile ni shilingi ngapi? Lakini sio kila mahali fedha inayotumika ni shilingi. Kwa sisi huku Tanzania kwa sababu tunatumia shilingi, mtu anaweza kusema ile ni shilingi ngapi na mtu ataeleweka vizuri, lakini sio kila sehemu ukienda utasema hii ni shilingi ngapi. Utatakiwa kusema tu hii ni bei gani ili akutajie kwa fedha ya eneo husika. Lakini hapa unaweza usiishie tu kwenye kusema this na that, bali ukataja na bidhaa husika. Kwa mfano, how much is this cup? How much is this cup? Hiki kikombe ni bei gani? Au how much is that cup? Kile kikombe ni bei gani? How much is this table? Hii meza ni bei gani? Na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukataja tu this na that, kwa sababu wakati unaonyesha kidole muhusika atakuwa anajua umelenga bidhaa gani, lakini pia unaweza ukaitaja moja kwa moja. Lakini sasa hapo ni kwa upande wa kuuliza bidhaa katika umoja. Unapotaka kuuliza katika wingi, hii hapa is pamoja na this na that unayaondoa, unatumia are pamoja na these na those. Hili neno tutaliona baadaye kidogo. Kwa hiyo swali linageuka na kuwa how much are these? How much are these? Kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wa makini wa masomo, mfuatiliaji wa muda wote wa masomo, unajua these ni wingi wa this. Kwa hiyo kuna this, hiki, hili, huyu, hii, lakini these inamaanisha hivi, haya, hawa na kadhalika. Kwa hiyo these ni wingi wa this. How much are these? Hivi ni bei gani? Au haya ni bei gani? Haya ni bei gani? Na vitu kama hivyo. Na those ndio wingi wa that. Kwa hiyo how much are those? Hayo ni bei gani? Yale ni bei gani? Vile ni bei gani? Wengine pia wanasema hivyo ni bei gani? Kwa hiyo hapo unakuwa unalenga vitu ambavyo ni vingi. Lakini pia kwa upande wa these na those unaweza ukaongeza hili neno hapa, hili neno ambalo ni all together. All together inamaanisha kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa mfano how much are these all together? How much are these all together? Ikiwa inamaanisha hivi vyote ni bei gani kwa pamoja. Yumkini unaweza kuwa umenunua bidhaa mbalimbali na umeshaziweka kwa pamoja. Kwa hiyo unataka ujue bei yake yote, bei ya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Ndipo unaweza kusema how much are these all together? Hivi vyote ni bei gani kwa pamoja? Au haya yote ni bei gani kwa pamoja? Itategemea na aina ya bidhaa. Lakini unaweza kutumia pia hata those, ukasema how much are those all together? Hayo yote ni bei gani kwa pamoja? Na namna nyingine ya kuuliza bei ukiachana na how much, unaweza ukatumia how much does, alafu unaongezea na neno cost.
Kwa mfano ikawa how much does this cost? How much does this cost? Ambapo hapa ni sana kusema hii inagharimu kiasi gani cha pesa, au wengine pia nasema hii inagharimu pesa ngapi? Lakini kwa tafsiri rahisi tu ni pale pale tu kwamba hii ni bei gani. Kwa hiyo this na that tayari nimeeleza tofauti. Kwa hiyo how much is this? How much does this cost? Hii inagharimu pesa ngapi, au hii inagharimu kiasi gani cha pesa. Lakini pia unaweza kusema that ambayo itakuwa ile au kile au lile linagharimu kiasi gani cha pesa, ambapo kwa Kiswahili kingine kile, lile, ile ni bei gani. Na mwendelezo ni ule ule kama tulivyokuwa tunatumia these na those kwenye sehemu hii hapa. Hapa pia unaweza ukatumia these na those, ukaongezea lile neno cost, ukaondoa neno does, ukaweka neno do. Kwa wewe ambao umefuatilia masomo ya tenses, nadhani haupati shida ya kujua tofauti kati ya do na does inapotumika kwenye kuuliza swali. Kwa hiyo hapa itazingatia kigezo kile kile kwamba does itatumika kwenye kitu ambacho kiko katika umoja, do itatumika katika vitu ambavyo viko katika wingi. Kwa hiyo unaweza ukaondoa hii hapa, hata hii tukaiondoa kwa sababu cost nimeiongeza huku, ukasema how much do these cost? How much do these cost? Hivi vinagharimu kiasi gani cha pesa, au hivi ni bei gani? Pia ukasema how much do those cost? Hivyo vinagharimu kiasi gani cha pesa? Ukiongeza all together itamaanisha kwa pamoja. Kwa mfano how much do these cost all together? Hivi vyote kwa pamoja vinagharimu kiasi gani cha pesa? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utazingatia huo utofauti ambao upo kati ya this na that, these na those, lakini pia kwenye do na does unapouliza swali. Lakini pia hapa tofauti itakuwa kwenye is na are unapouliza swali. Na kwa upande wa kutaka kuuliza kama unaweza kupata discount, utatumia swali hili, can I get a discount? Can I get a discount? Ambapo unaweza ukaondoa can ukatumia could kama ambavyo nimekuwa nikieleza mara kadhaa. Ukasema hapa kwa mfano could I get a discount, ambayo inamaanisha ninaweza kupata punguzo la bei, ninaweza kupata punguzo la bei. Kwa Kiswahili kingine ninaweza kupunguziwa bei, kwa sababu hapa ukiuliza atakutajia kwamba hizo ni bei gani. Lakini kuna wakati mwingine ukuta bidhaa tayari imeandikwa bei yake. Kwa hiyo unaweza kwenda tu moja kwa moja kwenye hii hapa swali, ukaonyesha bidhaa unayotaka, ukamuuliza kama unaweza kupata discount. Twende sasa kwenye maswali mengine unayoweza kutumia unapotaka kununua bidhaa. Hapa sasa ni kuuliza size ya bidhaa husika. Hapa nyuma kuna namba moja ambayo hii ni swali la kwanza. Unaweza kuuliza swali kwa mfano, do you have this in another size? Do you have this in another size? Inamaanisha unayo hii au unalo hili au unacho hichi kwenye ukubwa mwingine au katika ukubwa mwingine, ikiwa inamaanisha kwamba hiyo bidhaa uliyopewa ukubwa wake haukufai. Kwa hiyo unataka ujue kama kuna bidhaa ya aina hiyo ambayo inaweza kuwa iko kwenye ukubwa mwingine ambao utakuwa ni sahihi kwa ajili yako. Lakini kwa kawaida pia kwa Kiswahili watu hawasemi ukubwa, wanasema moja kwa moja neno size. Kwa hiyo hapa mtu anaweza katafsiri kama unayo hii au unacho hiki kwenye size nyingine. Lakini kama ukitaka kuulizia kama ipo kwenye size ndogo zaidi au size kubwa zaidi, utatumia maneno haya. Utaondoa hii hapa another size, utatumia maneno haya a smaller size. A smaller size inamaanisha size ndogo zaidi au kubwa mdogo zaidi, lakini a bigger size inamaanisha size kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mfano ukisema do you have this in a smaller size, inamaanisha unayo hii kwenye size ndogo zaidi, manake hiyo size kwako ni kubwa kuliko unayoihitaji. Lakini kama ile size ni ndogo kuliko unayohitaji, unaweza kuondoa smaller size ukasema a bigger size. Do you have this in a bigger size? Unayo hii katika size kubwa zaidi. Unayo hii katika size kubwa zaidi. Kwa hiyo atakwambia kama ipo au haipo. Lakini pia ukitaka kuuliza kama kuna rangi tofauti ya bidhaa hiyo, unaweza ukauliza hivi, do you have this in another color? Do you have this in another color? Unayo hii au unacho hiki kwenye rangi nyingine? Unayo hii, unacho hiki au unalo hili kwenye rangi nyingine au katika rangi nyingine? Pia mwingine anaweza asitaki kutumia another, akataka kutumia different. Kwa hiyo unaweza kusema do you have this in a different color?
Unayo hii kwenye rangi tofauti au katika rangi tofauti? Ambapo pia kama nilivyosema kule awali, hii this unaweza ukaiongezea na jina la bidhaa. Kwa mfano, do you have this shirt in another color? Unalo hili shati katika rangi nyingine? Ambapo pia unaweza useme another color, ukasema moja kwa moja rangi unayoitaka. Kwa mfano, do you have this in blue? Do you have this in blue? Do you have this in blue? Au ukasema do you have this in red? Blue ni blue hiyo hiyo ambayo tunaisema kwa Kiswahili, lakini red ni nyekundu. Kwa hiyo do you have this in blue, manake unalo hili au unayo hii katika rangi ya blue. Au pia mwingine aseme katika rangi ya blue, bali anasema unalo hili la blue, unalo hili la blue, au unalo hili jekundu, au unayo hii nyekundu. Au pia wengine hawasemi hivyo, bali wanasema una nyekundu yake au una blue yake. Kwa hiyo hilo swali ambalo unalitumia kwa Kiswahili kwamba nyekundu yake, blue yake, kwa Kiingereza utatumia mtindo huu hapa, do you have this in, kisha unataja rangi ile unayoitaka. Kwa kama ni blue, kama ni nyekundu, kama ni njano ambayo ni yellow, kama ni zambarau ambayo ni purple na vitu kama hivyo. Lakini swali la kukuongoza kwa Kiingereza itakuwa ni hili, japo kwa Kiswahili unaweza kusema nyekundu yake, blue yake, njano yake na vitu kama hivyo. Sasa twende katika swali la tatu. Swali la tatu, unaweza kutaka kujua hiyo bidhaa unayotaka kununua imetengenezwa kwa material gani, ili uone kama inaendana na material unayohitaji. What material is this made of? What material is this made of? Hii imetengenezwa kwa material gani? Hii imetengenezwa kwa material gani? Ambapo pia unaweza ukaondoa this. Kwa pale kwenye this unaweza ukaondoa kuweka that. Pale kwenye these unaweza ukaondoa kuweka those kulingana na uhitaji wako. Kwa hiyo hapa is this inaweza kuwa is that, lakini are these inaweza kuwa are those. Kwa hiyo hapa ukiondoa is this unapata what material are these made of? Manake haya yametengenezwa kwa material gani, au hivi au hawa wametengenezwa kwa material gani? Itategemea na aina ya kitu unachotaka kununua. What material are these made of? Hivi vimetengenezwa kwa material gani? Lakini kama unataka kusema hayo utasema what material are those made of? Hayo yametengenezwa kwa material gani? Na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukahitaji wakati mwingine kutaja aina ya material moja kwa moja bila kuanza kumuuliza muuzaji akwambie, ukamuuliza kwa mfano, is this made of leather? Is this made of leather? Inamaanisha hii imetengenezwa kwa ngozi au hiki kimetengenezwa kwa ngozi. Au pia unaweza kusema plastic, is this made of plastic? Hii imetengenezwa kwa plastiki. Unaweza kusema pia cotton, is this made of cotton? Hii imetengenezwa kwa pamba. Kwa hiyo kumbuka kwenye is this unaweza ukatoa ukaweka is that, au ukaondoa is this ukaweka are these au are those, na sehemu iliyobaki ya swali ikaendelea vile vile. Kwa hiyo kama ikiwa kwa mfano are these made of cotton, inamaanisha haya yametengenezwa kwa pamba na kadhalika. Kwa kama una material tofauti na haya ambayo nimeweka hapa ya mfano, utatumia kwa kuondoa haya maneno hapa na kuanzia hapa kwenye of na kuweka aina ya material ambayo unaiulizia. Namba tano, number 5. Does this come with a guarantee? Does this come with a guarantee? Inayomaanisha hii inakuja na guarantee. Na hii guarantee inakuwa ni ule uthibitisho wa ubora wa bidhaa kwa kupewa kipindi fulani ambacho bidhaa hiyo unaweza ukaitumia, na kama itakuwa na shida yoyote unaweza kuirudisha na ukabadilishiwa bidhaa yako au ukapewa fedha yako. Kwa hiyo hiyo ndio guarantee, kwamba anakuambia ndani ya kipindi fulani bidhaa yetu hii unaweza ukaitumia bila shida yoyote, na endapo itatokea shida yoyote irudishe, utabadilishiwa bidhaa au utapewa bidhaa au utapewa fedha yako kulingana na vigezo na masharti ambavyo wanakuwa wamejiwekea. Lakini hiyo ndio guarantee, au kwa jina lingine warranty. Does this come with a guarantee au does this come with a warrant? Kwa hiyo hapo ni sana kusema hii inakuja na guarantee au hii inakuja na warrant, kwa sababu unaona kwa Kiswahili watu pia huyatumia na kuyaelewa kwa urahisi yakitumika hivyo hivyo kama guarantee au warrant. Kwa hiyo hapa kwenye this unaweza kutoa ukaweka that, lakini kwenye does this unaweza ukaiondoa na ukaweka do these au do those kama nilivyoeleza kule mwanzo.
Nadhani kwa wale wanaonunua bidhaa unakuta wakati mwingine bidhaa imeandikwa warranty ya miaka 2 au guarantee ya miaka 2. Ndio hicho ambacho unakuwa unataka kujua kwenye hilo swali la tano. Swali la sita, question number 6. Is this fully refundable? Is this fully refundable? Sasa hapa refundable, kitu ambacho kiko refundable ni kitu ambacho kama kitakuwa ndivyo sivyo, unaweza ukarejeshewa fedha yako. Kwa hiyo hapa unapouliza is this fully refundable, ni sana kumaanisha kwamba ninaweza nikarudishiwa fedha yangu katika bidhaa hii, au ninaweza nikarudishiwa fedha yangu kwenye bidhaa hii, ikiwa inamaanisha kwamba endapo bidhaa hiyo haitakuwa katika ubora uliotarajia. Na hapa kwenye is this, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, unaweza ukatumia is that au ukasema are these au are those, na maana yake ikabadilika ikaenda ikatoka kwenye umoja ikaenda katika wingi. Lakini pia hili swali unaweza ukaliuliza kwa namna tofauti kwa kusema can I get a refund on this? Can I get a refund on this? Inamaanisha ninaweza nikarejeshewa fedha yangu kwenye hii bidhaa, ninaweza nikarejeshewa fedha yangu kwenye hii bidhaa. Inamaanisha kwamba kama bidhaa hiyo haitakuwa katika ule ubora ulioahidiwa, unaweza kuirudisha na kupewa fedha yako. Wakati mwingine unakuwa unahitaji kujua hiyo ili usije ukapata hasara. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo yanaweza kukusaidia kulingana na uhitaji wako wewe. Lakini pia hata kama yumkini hauhitaji kuyatumia, lakini uelewe utakaposikia yakitumika ujue yamemaanisha nini. Namba 7, number 7. Can I bring this back if it's not the right size? Can I bring this back if it's not the right size? Inamaanisha naweza kuirudisha hii kama si size sahihi. Naweza kurudisha hii au naweza kurudisha hiki kama si size sahihi. Wakati mwingine kuna wakati unaenda kununua bidhaa na wanakuambia hauruhusiwi kujipima. Kwa hiyo unakadiria tu. Kwa mfano labda mimi najua namba yangu kama ni ya kiatu namba fulani, unakadiria tu. Kwa sasa unakuwa unataka kujua, je, ukienda hiyo namba ikawa labda ndogo, kwa sababu kuna wengine unasikia nakwambia kuna namba fulani kubwa na kuna namba fulani ndogo. Yaani namba hiyo hiyo, lakini kuna wakati inakuwa kubwa, kuna wakati inakuwa ndogo. Kwa hiyo swali kama hili linaweza kukusaidia katika mazingira kama hayo, kujua kwamba hiyo bidhaa uliyonunua kama labda ni nguo au ni kiatu, ukienda kujipima kisikutoshe, unaweza ukakirudisha kama kitakuwa sio size sahihi. Swali la nane linaelekeana na swali la saba ambapo linasomeka hivi: can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't fit? Hapa ni sana kusema naweza kuirudisha hii au naweza kurudisha hii kama hakinitoshi, au pia unaweza kusema tu kama hakitoshi. Itategemea sasa ni kama unaenda kuvaa wewe au kama unaenda kumvalisha mtu mwingine na vitu kama hivyo. Lakini kama unajilenga wewe ni sana kusema naweza kurudisha hii kama hainitoshi, au naweza kurudisha hii kama haitoshi, ikiwa inamaanisha kwamba kama haitakuwa katika ule ukubwa uliotarajiwa au katika size iliyotarajiwa. Lakini pia unaweza ukauliza kwa kuanzia na hii hapa, alafu haya tukayabadilisha yakawa kwa mfano if it doesn't work as promised. If it doesn't work as promised inamaanisha kama haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa. Wakati mwingine unaweza kununua bidhaa ukaahidiwa kwamba hii inafanya kazi hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo unaweza ukauliza kama itakuwa haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa, kama unaweza ukairudisha. Kwa hiyo utasema can I bring this back if it doesn't work as promised? Naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa. Lakini pia ukiondoa promised ukaweka intended, unapata if it doesn't work as intended. Inamaanisha kama haifanyi kazi kama ilivyokusudiwa. Kama haifanyi kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini unaweza ukaondoa pia intended ukaweka neno well, ambayo itakuwa rahisi zaidi kwa wengi, na hii as ukaiondoa ikawa if it doesn't work well. If it doesn't work well inamaanisha kama haifanyi kazi vizuri. Can I bring this back if it doesn't work well? Naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi vizuri. Na pia unaweza kaondoa well ukaweka properly. Can I bring this back if it doesn't work properly? Hapa ni sana kusema naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi sawa sawa, au kama haifanyi kazi kwa usahihi, ambayo pia tu ni sana kusema kama haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo unaweza ukatumia kuulizia kama unaweza ukarudisha bidhaa kwa kuzingatia vigezo hivyo. Lakini tunaendelea hapa pia na sehemu nyingine, unaweza ukasema pia if it's not at the expected or promised quality. Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Hasa expected quality ni ubora uliotarajiwa, promised quality ni ubora ulioahidiwa. Unaweza kuwa umeahidiwa kwamba bidhaa hiyo ina ubora fulani, lakini pia watengenezaji wale wakawa wametaja ubora fulani. Kwa hiyo wewe unatarajia kwamba bidhaa yako hiyo uliyochukua itafanya kazi katika ubora fulani. Kwa hiyo maneno yote haya mawili unaweza kuyatumia kuuliza kuhusu ubora wa bidhaa husika ulioinunua. Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Naweza kurudisha hii kama haiko katika ubora uliotarajiwa au ulioahidiwa. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa umenunua chakula na ukatumia swali hili. Kama utakuwa na unazungumzia kitu kimoja, utatoa they are, utaweka it's na utapata can I bring this back if it's rotten? Can I bring this back if it's rotten? Inamaanisha naweza kuirudisha hii kama imeoza, naweza kuirudisha hii kama imeoza, au naweza kurudisha hiki kama kimeoza. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kununua kitu kiko kwenye kopo, kwa hiyo hata kama kimeoza hauwezi kuhisi harufu kwa sababu bado kimefungwa, ila utakapokifungua ndipo utagundua kama bado ni kizima au kimeoza. Kwa hiyo unaweza ukauliza pia swali hili hapo. Au labda umenunua yai moja, unaweza ukauliza swali kama hilo. Lakini kama unataka kuzungumzia vitu vingi, utatoa this, utaweka these na utatumia swali hili hapa. Can I bring these back if they are rotten? Can I bring these back if they are rotten? Inamaanisha naweza kuvirudisha hivi au naweza kuyarudisha haya kama yameoza, naweza kuvirudisha hivi kama vimeoza, au pia unaweza kusema ikiwa vimeoza. Na wakati mwingine labda inaweza kuwa ni mboga za majani, ukasema kwa mfano, can I bring these vegetables back if they are rotten? Naweza kuzirudisha hizi mboga mboga au hizi mboga za majani kama zimeoza au ikiwa zimeoza. Kwa hiyo haya ndio maswali ya kukusaidia kuzungumzia bidhaa ambayo unaweza ukairudisha, au ni vitu gani vikitokea katika bidhaa yako unaweza ukairudisha. Kwa hiyo yawezekana una vitu vingine zaidi ya hivi, lakini hivi ni vya mwongozo tu wa vile ambavyo unaweza ukaulizia kitu fulani kikitokea, kama unaweza ukairudisha bidhaa husika. Wakati mwingine umeenda kununua kitu ambacho unatakiwa ujipime, kwa hiyo unaweza ukatumia swali hili, can I try this on? Can I try this on? Inamaanisha naweza nikaijaribu hii, au naweza nikajipima hii, au naweza nikajipima hiki, itategemea ni kitu gani umenunua. Na utakapokuwa unapima, mtu anaweza kukwambia that looks great on you, that looks great on you. Inamaanisha hiyo imekupendeza sana, hiyo imekupendeza sana, au kwa namna nyingine hiyo inakupendeza sana. That looks great on you, hiyo inakupendeza sana. Au mwingine anaweza kusema hiyo imekukaa sana au imekukaa vizuri. Inategemea na Kiswahili ambacho watu wanatumia sehemu tofauti tofauti, lakini kwa Kiingereza utatumia hiyo hapo, that looks great on you. Hiyo au hilo au hicho kinakupendeza sana. Lakini pia wakati mwingine unaweza kuwa umevaa, mtu akakwambia that isn't the right size for you. Kwa mfano tukiacha color, that isn't the right size for you, ambapo hapa mtu atakuwa anamaanisha hiyo sio size sahihi kwako, hiyo sio size sahihi kwako, that isn't the right size for you, hiyo si size sahihi kwako. Na huu mstari wa kutenganisha ulitakiwa utenganishe size na color, kwa hiyo umekuja sehemu ambayo sio sahihi, ulitakiwa utenganishe size na color ili tuseme that isn't the right size for you, hiyo si size sahihi kwako. Lakini pia tukibadilisha tumie hapa color, hii size tuifute, tuseme that isn't the right color for you, hiyo sio rangi sahihi kwako. Wakati mwingine unaweza kuwa umenunua kitu ambacho labda size ni kubwa sana au size ni ndogo sana, mtu akwambia hiyo sio size sahihi kwako, kwamba labda ni kubwa sana au ni ndogo sana, ambapo kama akitaka kuambia ni kubwa sana atakwambia it's too big au it's too large. Kama ni ndogo sana anaweza kuambia it's too small, that isn't the right size for you, it's too small, that isn't the right size for you, it's too big. Lakini pia anaweza kukwambia that isn't the right color for you, hiyo si rangi sahihi kwako. Kuna nguo nyingine akivaa mtu mweusi inakuwa si rangi sahihi kwake, akivaa mtu mweupe inakuwa Si rangi sahihi kwake. Kwa unaweza ukasikia pia kauli kama hiyo hapo. Sasa baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na ufafanuzi kwa Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome moja baada ya nyingine, hatua kwa hatua. Nadhani kwa wewe ambao umekuwa ukipata utata wa kujieleza kuhusu bidhaa unayotaka kuinunua, hapa angalau utakuwa umepata sehemu ya suluhisho la tatizo ulilonalo, na yumkini mwingine amepata suluhisho kamili la tatizo alilonalo kupitia sentensi hizi ambazo tumeziona hapa. Twende moja kwa moja katika sentensi zetu hizi za part 3 na nisome hatua kwa hatua. How much is this or that? How much is this or that? Or how much are these or those altogether? How much does this or that cost? How much do these or those cost altogether? Can I get a discount? Can I get a discount? Number 1, do you have this in another size? Do you have this in another size? Do you have this in a smaller size? Do you have this in a bigger size? Number 2, do you have this in another color? Do you have this in another color? Do you have this in blue? Do you have this in blue? Do you have this in red? Number 3, what material is this made of? What material is this made of? Or what material are these made of? Number 4, is this made of leather or plastic or cotton? Is this made of leather or plastic or cotton? Number 5, does this come with a guarantee or warrant? Does this come with a guarantee or warrant? Number 6, is this fully refundable? Is this fully refundable? Can I get a refund on this? Can I get a refund on this? Number 7, can I bring this back if it's not the right size? Can I bring this back if it's not the right size? Number 8, can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't work as promised or intended or well or properly? Can I bring this back if it doesn't work as promised, intended, well or properly? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's rotten? Or can I bring these back if they are rotten? Number 9, can I try this on? Can I try this on? That looks great on you. That looks great on you. Oh, that isn't the right size or color for you. That isn't the right size or color for you.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.